Tunajua changamoto tulizo nazo. Nataka pia kuwashukuru wajumbe wetu, tukiwa na mjumbe wetu wa Turkana Central, rafiki yangu Namwar, na wale wajumbe wengine ambao pia wamejitahidi kupitia kwa mfuko wa hazina ya NGCDF pia kuweza kuwafadhili wanafunzi.
Turkana University. Lazima sisi zote tusupport Turkana University. Tuwe na bursary ambayo haina shida. Na ili tuwe na bursary, kwa sababu pesa ya bursary ni pesa za watoto. Tafadhali tunafikiria kama county.
Hapa ni Turkana. Waturkana hawajiwezi, hakuna kazi. Bursar, Mungu amekuweka hapa usaidie mtoto Mturkana. Wewe bursar unaongoja tu pesa. Ningeambia county government, rais wetu Ruto, rais, tunakupenda sana. Leta chakula kwa mashule. Watoto wetu wanaanguka kwa sababu bursar anawafukuza. Bursar hakuna pesa ya chakula.
Education officer ama ya ward admin, utapata form ya scholarship. Hii form utajaza. Kama hauelewi kujaza, tafuta mtu ama jirani akusaidie kujaza hii form.
Hapa kwanza, mwaka uliopita wale wanafunzi walifanya mtihani katika kidato cha nne, shule nyingi zimefanya vizuri. Tuwapigie principals makofi.
Hujambo na karibu popote mahali mlipo, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Jamii TV. Karibu katika dira kamili ya Radio Jamii na Jamii TV, maeneo ya frequency. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Jamii Radio 91.0. Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai leo hii ameongoza shughuli za kuweza kuzindua rasmi basari kwa wanafunzi. Amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa watoto katika kaunti ya Turkana wanasoma bila kusumbuliwa na karo ya shule. Amesema ni baadhi ya ajenda zake tisa alizokuwa akisaka wakati wa kampeni na ako mbioni kuweza kuzitimiza. Amewashukuru sana wakazi wote kwa kujitolea kuwapeleka wanafunzi shuleni. Huyu hapa akizungumza wakati hafla hiyo ilipokuwa ikiendelea bustani ya Moi.
Hayo haina shida. Na ili tuwe na bursary, kwa sababu pesa ya bursary ni pesa za watoto. Tafadhali tunafikiria kama county kuwa na digitized bursary, bursary ambayo ni system ndio itarun, ili tuwache, ndio tuondoe perforations ambayo huwa inaingia, ambayo inaleta pia kupotea kwa pesa ambazo ni za bursary. So mi ningependa ku request viongozi wote, tafadhali tu support agenda ya kwenda kwa digitized bursary. Once we allocate bursary, bursary inaweza kujirun. Na pia tuko na bursaries mingi. We are unable, mama, tuna release ingine iende na ndio tuanze kuweka ingine kwa store na ipimwe, tuangalie kwamba tunakula chakula ambacho kiko kizuri. Jambo lingine, mambo ya scholarships, nyinyi mmesikia. Tutapeana scholarships kwa kulingana na vile board wameamua na vile wamecalculate. Yote ambayo imeishi Turkana hapa hiyo muda yote. Kwa hivyo mambo kama hayo tutayangalia. Kuna mambo fulani ambayo hatutakani tuwekee siasa. And this is my appeal. Area kama hospitali usiweke siasa. Kitu kama bursary usiweke siasa. Issues ya security ambayo yanahusu kuuliwa na kuua, tusiweke siasa. Kuna mambo fulani ambayo hatutakani tuweke siasa. Kwa hivyo sisi tuangalie mambo ama hizo sections ya operations ya affairs yetu. Tunatumia system ambayo iko integrated na pia tusaidiwe na institution ambayo inajua kufanya hiyo kazi. Hata hii pesa ya scholarship na pia ya loans, bila sisi kudigitize bursary, then hata hizo loans hatuta account, hata tukipeana tutakuwa tunamenyana na watu kulipa hizo loan back. Kwa hivyo lazima tuwe na ka system fulani ambayo itaashiria accountability Transparency na jinsi ambavyo mambo yatafanywa bila matatizo. Mimi ningependa kutambua Cooperative Bank walitupatia karibu fomu 5 ya scholarships na tulidistribute, ingine imeenda Kapedo, ingine imeenda kule Turkana North, ni chache tu, ingine hapa karibu mbili hapa Central na moja imeenda sehemu ya Loima. Na pia Murkomen akiwa waziri wetu wa mambo ya barabara aliniahidi tukiwa kule Kapenguria kwamba atatupatia fomu 10 ya watoto ambao watabenefit kwa Murkomen Foundation. Na jana juzi, karibu siku 3 nikiwa na yeye, amenipatia form, amenipatia nafasi 5 mimi kama gavana, na pia nafasi 5 atapigia viongozi kwa sababu tuliamua kugawa ili pia viongozi wale wetu wa national government wanaweza kuitwa na watoe mtu moja moja, kila moja. Turkana University, lazima sisi zote tu support Turkana University. This is our own university na hatuna ingine. Ma county zingine iko na ma university mingi, lakini yetu tu ni Turkana University ambayo rais ya nchi ya Kenya ameahidi wakati wa the next Tobong'u Lore ambayo itakuwa mwaka huu atatuletea hiyo charter na hiyo university ita run affairs yake vizuri. Kwa hivyo mimi kama mmoja ya viongozi katika kaunti ya Turkana tutasaidiana kuhakikisha kwamba wale watoto wanasoma Turkana University wanapewa support ya kwanza, kwa sababu tunataka kujenga university yetu kama Waturkana, ili tuwe na university pia itatutolea zile sisi tunafikiria hatuwezi pata Turkana County. Wakati ule niliweza pia kuingia katika emergency fund ya county nikatoa pesa kusaidia kulipa school fees ya Turkana University. Kwa hivyo viongozi, tafadhali.
Wakati huo huo, aidha, County Commissioner wa kaunti ya Turkana Jacob Ouma amesema atawakabili vilivyo wezi wanaoiba chakula kinachosambazwa kwa baadhi za shule kaunti ya Turkana. Huyu hapa akizungumza.
Tunajua changamoto tulizo nazo. Nataka pia kuwashukuru wajumbe wetu, tukiwa na mjumbe wetu wa Turkana Central rafiki yangu Namwar, na wale wajumbe wengine ambao pia wamejitahidi kupitia kwa mfuko wa hazina ya NGCDF pia kuweza kuwafadhili wanafunzi kuanza kupiga ngoma na kurinuisha ngoma na kucheza ngoma na kupiga vigelegele, kwa sababu tunajua kwamba licha ya kuwa ndio tumefaulu, tumenguruma ngurumo ambazo kidogo si za haja sana. Kwa jamii ya elimu, tuwe walimu, tuwe wazazi, tuwe wasimamizi wa elimu na wengine wote, ni sharti tujifunge kibwebwe na tuchange bia, tushikamane pamoja, teachers, principals and staff. But tuko na watu ambao wanatuangusha chini saa yote, wako kiguu na njia, dengere dengere. Wewe umesikia iko nini? Umesikia iko nini? Sisi tukiwa jamii ya elimu, chakula inakuja inaengaenga, it is not ending up kwa nyungu na sufuria ya shule ili watoto wakule. Kwa hivyo my friend, mimi nitafutie chakula inaenda wapi? Mimi nataka kusikia mtu akipiga nduru akiwa sela. Iko kitu imetajwa hapa ikazungumzwa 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 hata na hii vitu hatutaki kuzungumza. We cannot have children moving through school wamalize waende chuo na wakae kama waziri ambaye mimi namuenzi sana, waziri wa elimu Audan, madam wa mipango. Mimi I like working with this lady because mambo yake inapangwa kwa taratibu and that is why.
Wakati huo huo, aidha, Mheshimiwa Lodwar Municipality Ruth Kuya Itabo ameweza kusihi serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inasambaza chakula mashinani, hususan haswa katika kaunti ya Turkana inayopitia hali ngumu kutokana na ukame unaozidi kuendelea kuenea. Amesema ukame huo umeweza kuwawezesha wanafunzi kutoka shuleni na kuhangaika, ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula kwa baadhi ya familia wanazotoka, na hii imepelekea wanafunzi wengi kutoka majumbani mwao au kutoka shuleni, na hii inasababishia kwa kufeli kwa kufanya mitihani ya kitaifa. Huyu hapa akizungumza wakati wa hafla hiyo.
Na chakula hakuna, mpaka bursar anataka kufukuza hata mimi mzazi. Rais na mkubwa wa education, Minister of Education wa national, si wa hapa mwenye anaitwa Audande.
Kwa shule, kwa sababu serikali anasema watoto waende wapi? Shule. Sisi tumesomba watoto wote shule. Bursar anaongoja. Unisamehe bursar. Mtu wa pili, County Commissioner, wewe unapiganga simu mpaka kwa rais, rais anasema halo, na wewe unatuambia, "Chief, peleka mtoto shule. MCA, peleka mtoto shule." Watoto wetu, wazazi wengine hawana pesa ya uniform. Ruhusu watoto wetu wasome bila uniform. Hapa ni Turkana. Wale watoto chokora wako town wengi ni wale hawana uniform. Mama yake hajiwezi, baba yake alienda Mombasa. Sisi hapa Turkana wajane ni wengi kwa sababu ya kuuliwa na Pokot. Wengine wanaitwa single mother, ndio wamejaa. Utuhurumie mkubwa ya shule mwenye umekuwa hapa, umeongea mzuri. Wacha watoto wetu wakuje na bila uniform shuleni. Tutatafuta polepole. Hatuwezi pea gavana mambo yote, school fees, uniform. Si watu wasome kama Korea, huko nchi ya Korea wanasoma bila uniform. Na wa akili, akili si uniform, akili ni kichwa. Ningeshukuru gavana wetu. Kimere anakukotera akware akimata ibere. Hapa ni Turkana. Waturkana hawajiwezi, hakuna kazi. Bursar, Mungu amekuweka hapa usaidie mtoto Mturkana. Kama ayong ne yani na egoro ayong, edakara ngide lu athukuru alukwa. Esibitali alekakinos ka bursar. Wewe bursar unaongoja tu pesa. Ningeambia county government, Rais wetu Ruto, Rais, tunakupenda sana. Leta chakula kwa mashule. Watoto wetu wanaanguka kwa sababu bursar anawafukuza. Bursar hakuna pesa ya chakula. Kwa sababu bursar hawezi weyan, ipita ikoku ngini ya. Emokoso itwaan be bursar. Nabe ani be arotokinioto ngide lu awi anakang ekoe. Akichaka esukulu kona tabala bursar, rudi nyumbani. Nyeyeni teni atamar iwakit ngaropiyae na bagia. Tobongo nawi. Ningependa kushukuru Mungu kwa kukutana leo na principal na bursar na karani yake. Watoto wameanguka ni kwa sababu ya bursar. Hata kama mwalimu MCA ametetea mwalimu mwenzake, mi nitasema ukweli. Wewe bursar, wewe ni mnyama gani? Unafukuza mtoto anakaa nyumbani mpaka akuje afanye form 4. Wewe unafikiri mtoto atapita? Na ikotarere ikoku. Emaka kori aliko. Asaki alimokini wazazi ngide lu elose form 1. Ani pekirukaunit ngaropiyae, eroko ngaropiyae nache. Kilimokin tokona iyong atamar eya ngaropiyae. Abala aminista itina yokona arai musomi. Abala tangazo, tangazo. Ipote esi kiirasi tangaza. Abala tokona Ngaturkana, ebei eya ngaropiyae. Ebei eya nyo? Alideke ideka iyong, lo ngaropiyae kori eche? Ani bo na eyakatar ngaropiyae, nikitamari gavana asanti a. Asaki atatamikin iche kijana ni eyenete sheria atamar eyei itaan be minister la ngaropiyae. Kuna minister Wa pesa, na kuna chairman wa board ya pesa, na kuna kamati ya board ya pesa, na kuna governor. Nani leo anafungua pesa? Ni Ruth ama governor? Ni Ruth ama governor? Kwa hii kamati imeitwa yote, mimi niko ndani kweli? Mimi naitwa MCA Township, kwa wale watu werevu kushinda wote.
Wakati huo huo, aidha, waziri wa elimu kaunti ya Turkana Leah Audan Lokala amepongeza sana wawakilishaji wadi kwa kuweza kuendelea kuongeza fedha za Wizara ya Elimu kwenda juu. Amesema hilo linatia moyo mno na ni viongozi wanaoangalia viongozi wa kesho. Huyu hapa akizungumza na kuwatakia heri njema wanafunzi wanapoelekea shuleni.
Education officer ama ya ward admin, utapata form ya scholarship. Hii form utajaza. Kama hauelewi kujaza, tafuta mtu ama jirani akusaidie kujaza hii form. Sana sana vijana tunataka wale wa marks 300 kwenda juu, wale wasichana 270 kwenda juu. Kuna wale wazazi ambao watoto wao wako wanaenda form 1 lakini hawako hapa. Fikishia hao hii ujumbe ili tusaidie hao. Your Excellency, mimi nimemaliza na nikukushukuru kwa niaba ya Ministry of Education, Sports and Social Protection to say thank you to all of you that are here and also to our partners that have always held our hands when we need them. The members of the County Assembly, you've proved to be friends to the Ministry of Education. Therefore, I want to say thank you very much. May I now
Wakati huo huo, aidha, sauti ya walimu kaunti ya Turkana ameweza kuzungumza na kuweza kupongeza sana shule zilizofanya vyema mwaka uliotangulia, akisema hilo linatia moyo na kwani kila wakati tunahitaji kupeana moyo.
Zimefanya vizuri, tuwapigie principals makofi. Na hiyo inalingana na ile ripoti iko katika Wizara ya Elimu hapa Turkana. Mimi nimeshuhudia shule nyingi zinaendelea kufanya vizuri, na kulingana na hayo mambo ambayo tunafanya, ile pesa tunatenga katika mambo mengi, shule zetu zitaendelea kufanya vizuri. Mwaka huu tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tusidanganyane. Serikali inatoa pesa kiasi fulani, pia tuambie wazazi kuna sehemu wao pia watafanya. Tusidanganye wazazi, tuambiane ukweli. Kuna sehemu wanaweza fanya hata kama ni kidogo. Shule inatakiwa kupokea hata makaa, hata mbuzi, hata kuni. Shule zinatakiwa kupokea.
Wakati huo huo, aidha, County Commissioner wa kaunti ya Turkana Jacob Ouma ameweza kuwasihi wazazi kuwapeleka watoto shuleni badala ya kuwaoza wakiwa na umri mdogo. Amesema yeyote atakayepatikana sharti aweze kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Amesema ndoa hiyo haiko halali na badala yake inahujumu katiba ya taifa la Kenya. Amesema yeyote atakayepatikana yuko mbioni kuhakikisha kwamba anashirikiana na gavana wa kaunti ya Turkana kuhakikisha kwamba wahusika wanatiwa mbaroni. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati awamu hii ya jarida kwa wakati huu. La kwangu jina ni Silas Rubani. Unaweza kutufuatilia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram pindi tu habari zetu zinapochipuka. Bye bye.